Genesis, Mwanzo. Mwanzo 19, Mwanzo 19 kuanzia mstari wa 15. Neno linasema hivi: hata alfajiri ndipo malaika wakamhimiza Lutu wakasema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Akakawia kawia, akakawia kawia. Nao wale watu wakamshika mkono, na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Ikawa walipomtoa nje, mmoja akasema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma wala usitazame katika hilo bonde popote, ujiponye imani yako, usije ukapotea. Haleluya! Mwambie mwenzako usitazame nyuma, ama usitazame ulikotoka. Haleluya! Tunajua habari za Lutu. Bwana asifiwe sana. Lutu anasemekana kwamba alikuwa ni mtoto wa mjomba wa Abraham. Na Mungu alipomwambia Abraham toka, aliondoka na Lutu. Na walipoondoka na Lutu, ilifikia mahali kwamba Lutu na Abraham wakakosa kuanza kukosa kuelewana. Bwana asifiwe sana. Naye Abrahamu akamwambia Lutu, angalia magharibi. Ukienda magharibi nitaenda mashariki. Ukienda kusini nitaenda kaskazini. Na akamwambia chagua sehemu itakayokupendeza. Lutu akaangalia bonde ambalo lilikuwa linakaa nzuri sana la kupendeza. Bwana asifiwe sana. Na akaenda mahali hapo, na huko ndio kunaitwa Sodoma na Gomora. Akakaa mahali pale. Lakini Abrahamu akaenda milimani. Na alipoenda milimani, kwa sababu alienda na Mungu, Mungu akamfanikisha Abrahamu. Bwana asifiwe sana. Popote utakapoenda na Mungu, Mungu atakufanikisha. Haleluya. Haijalishi utaenda katika nchi ya watumwa, lakini kwa sababu umeenda na Mungu, mahali pale utafanikiwa na utapata kibali. In Jesus name. Haleluya. So, neno la Mungu linasema kwamba Lutu alikaa katika lile bonde liitwalo Sodoma na Gomora. Na alipokaa huko, watu wa Sodoma na Gomora wakaanza kumwasi Bwana, wakatenda yaliyo maovu mbele za Bwana. Bwana akiwa katika kiti cha mbinguni, akatazama Sodoma na Gomora na akaamua kuiangamiza. Bwana sana. Na tunaona akimtuma Abrahamu, akamwambia Abrahamu, kama utapata watu kiwango fulani katika mji ule wa Sodoma na Gomora, sitaiangamiza Sodoma. Lakini walikosekana. Bwana asifiwe sana. Na akawa tu mmoja ambaye ni Lutu. Bwana asifiwe sana. Lutu alienda Sodoma na akawa comfortable mahali pale, na hata hakutaka kutoka mahali pale dhidi ya maovu ambaye alikuwa anaendelea. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Wakati wa Lutu kuambiwa anataka kutoka, Lutu hakutaka kutoka. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba alisita sita ama alikawia, ikabidi malaika wamuondoe kwa nguvu. Bwana asifiwe sana. Wakamshika Lutu na mkewe na wakashika binti zake wawili, wakawatoa wapi? Sodoma na Gomora. Na Sodoma ikawashwa kiberiti. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ambao wako katika sehemu ambazo sio sahihi nao, lakini wametosheka kuwa mahali pale. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanaishi mahali ambapo Mungu hataki waishi. Kuna watu wanafanya kazi mahali ambapo Mungu hataki wafanye kazi, na wako comfortable mahali pale. Bwana asifiwe sana. Unakuta wewe unafanya kazi ya nyumba, na saa hizi unapaswa kuwa Marekani ukipokea dollars. Bwana asifiwe sana. Lakini ile kazi unayofanya hati kwa sababu hata umepata kibali na mama wa nyumba anakuchukua kama sister, unasema hata hapa siwezi toka, maana hata mama wa nyumba ananipenda, amenichukua kama sister yake, hapa siondoki. Hivyo ndivyo Lutu alipokuwa. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine itabidi Mungu awatoe katika sehemu walizo by fire by force, wapende wasipende. Kuna watu ambao Mungu anawaenda kuwarelocate, si kwa kupenda kwako, lakini kwa sababu Mungu anakupenda. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna watu saizi wanafaa kuwa wameolewa Canada. Bwana asifiwe sana. Lakini wako wapi? Kenya. Na ndio sababu akianzisha uhusiano ya leo anadate mtu, kesho wamewa, anaenda kwa mwingine, anaona huyu ni soko, anamdate siku mbili tatu, uhusiano unafanya nini? Unakunywa maji. Amedate mpaka makabila zote, amedate Wafula, ameenda amedate Onyango, ameenda amedate mpaka Musyoka na Mutuku, akatoka pale akaenda akadate Mwangi, akatoka pale mpaka akaenda kule kwa kina nani huko, wacha na kwa Angela kule Turkana huko, Kule tuna nani huko kule, hebu nipatie jina moja la Turkana.
Nanok.
Ama kule kwa Fardosa. Na anayepata Turkana anaitwa Lanok. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Anakaa pale hata amalizi miezi miwili anatoka, kwa sababu huyo mtu yuko misplaced. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Siku ya leo Bwana akaniambia anaenda kurelocate watu ambao wamekuwa displaced. In Jesus name. In Jesus name. Hallelujah. Ndio umekuwa ukitafuta kila uhusiano unavunjika kwa sababu Mungu hataki ukue hapa Kenya. Mungu anakupangiaje mzungu na wewe unakimbizana na Waafrika hapa? Hallelujah. Unakimbizana? Mungu anataka wewe uwe unatembelea kwa ndege na wewe umekalia kwa mgongo ya bodaboda nyuma. Akikudundisha dundisha pa. Bwana asifiwe sana. Hata wengine wamekunywa fumbi ya bodaboda. Leo amepigiwa simu na Wanjala ni huyo bodaboda. Kidogo amepigiwa simu kule kunaitwa ni Mlolongo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Umekuwa Misplaced. Lakini Bwana anasema leo na kurelocate. Leo na kurelocate in Jesus name. Leo na kurelocate in Jesus name. Bwana asifiwe sana. Hata wewe umeandikwa na Muhindi. Mutuku. Umeandikwa na Muhindi mpaka umepatiwa koti ya white. Eh? Ati umepatiwa koti ya white, wewe ndio unaaminika mahali pa. Mshahara yako shilingi ngapi? 20,000. Eh? Na wewe you are supposed to be a millionaire. Wewe unafaa kuwa na kampuni ukiajiri watu. Lakini uko misplaced. Mungu anasema, I'm going to relocate you. I'm going to relocate you. I'm going to relocate you in Jesus name. Hata kama hiyo kazi utafutwa, kama unakatalia hapo, Mungu atasababisha kitu ufutwe hiyo kazi, utoke hapo uende kwa baraka zako. Si wote ambao wanahangaikaga kwa sababu watu wanahangaika, wengine ni waasi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kuna wengine mnatembea na marafiki ambao Mungu hataki utembee nao. Ndio sababu maisha yako imeharibika. Ndio sababu heshima yako imeharibika. Hallelujah. Na kwa sababu Mungu anakupenda, hata inawezekana hatume roho ya kukosana, mkosane na hao watu, ndio uachane na hao. Sio kila mtu unakosana na yeye unakosana naye kibahati mbaya, ingine ni mpango wa Mungu. Leo usikosane na mtu uanze kusema mimi si kwa nini nakosana na watu, sijui nakosana. Unatembea na watu ambao Mungu hataki utembee nao. Na wale ambao utatembea nao kwa Mungu hataki mkosane nao wote in Jesus name. Natuma roho ya kukosana, mkosane katika jina la Yesu, kosana mpaka wakati ambapo Mungu atakupatia marafiki wazuri, mpaka wakati ambapo Mungu atakupatia watu watakao kushika mkono, mpaka wakati Mungu atakupatia watu ambao watashika wewe, watashika maono yako in Jesus name. Hatuwaje mnaweza kaa nao chini tu, ni wale watu tu wa masengenyo peke yake. Fulani na mwanake namna gani? Mimi hata kama mtu kananisinya. Hebu nikwambie kwa story kama yako high five. Kwambie kwa kama yako tu niambie kwa kwambie kwa tu story. Leo niko story moto moto. Hey, kuna kamama hapa kamenisinya. Wacha kakusinye kabisa mpaka mkosane in Jesus name. Wacha akusinye, mwambie mwenzako wacha akusinye. Wacha akusinye kabisa. Mkosane kabisa. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Kuna watu lazima wasengenywe ndio watoke mahali ambapo hawafai kukaa. Na Mungu anajua kile kitakutoa hapo ni masenge. Kila mtu anakusengenya. Hiki mama unakionaje? Kinaringa na hakina kitu. Kinaringa na hakina. Kila mahali ukienda kila mtu unakusikia ukitengenezea hivi. Hata ukifika mahali wanafanya fulani. Unafika mahali watu wanafanya. Unashindwa kwani nimekalia mafia ama ni nini? Nini mbaya? Unajiangalia. Unashindwa ni nini? Bwana asifiwe sana. Uko mahali ambapo hapafai. Uko destiny ambayo haifai. In Jesus name. Hallelujah. Lazima kwa kijiji hii kuna wengine hapa lazima hata wachomekewe na nyumba ndio hapa. Lazima wachomekewe na nyumba ndio wafanye nini? Ndio Mungu amejaribu kuwatoa kijiji lakini bado. Anakupea hata pesa uhame, utoke hapa uende utawala. Hey, lakini wewe tu ndio kwa kijiji tu. Panya ndio hizo napigana nazo hivi. Na kingine kipanya kinakuangalia hivi. Mnaangaliana. Naambia wewe unatoka sitoki. Wewe ndio unatoka, mimi sitoki. Natoka sitoki, wewe ndio unatoka. Mpaka panya nakwambia toki, wewe ndio utatoka. Kwa sababu panya anajua ndiye anafaa kukaa hapo, sio unafaa kukaa hapo. Lakini mnang'ang'ana ukae na panya hapo. Bwana sasa. Na hata mfukuze hata enda, hata ukijaribu kumugonga hutamgonga.
Bwana sasa unagonga baada ya kugonga panya unagonga PTV. TV inapasuka. Bwana sana. Badala ya kugonga panya unagonga radio. Badala ya kugonga panya unagonga glass zinavunjika. Kwa sababu Mungu anataka utoke hapo uende mahali pako. Uende Utawala. Bwana sio sana. Uende Rongai. Uende wapi? Si Rongai, hapana, hiyo Rongai tumekataa. Uende right guy. Bwana sana. Uende Buru. Bwana sana. Uende Lavington. Uende Karen. Uende Kileleshwa. Ati wewe unapewa mpaka mshahara ya watu wanakaa Kileleshwa, lakini bado ngali wapi? Kwa kijiji. Bwana anakutumia mpaka mapanya hapo zinakuja nyingi kabisa. Unapika hata chakula, panya ameanguka ndani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wengine hata kuna mapaka, unajua kuna, mimi siamini mapaka sana. Mimi unajua mimi si rafiki wa paka. Unakuta paka zingine zinakuja kwa nyumba, unashindwa hii ni paka ama ni mtu. Anakuangalia vizuri. Anajuanga tu wakati umepika chakula unasikia miau. Kwa hapa. Mshee chakula yako na eh? Bwana asifiwe sana. Na najua ukipika masaa ya nini, akikuja masaa nyingine, akuja wakati umefanya nini? Umepika, ukiweka tu chakula miau. Mimi ndio huyu. Mwanze kukula na eh? Bwana sana. Mungu anataka mkule na watajiri, mkule na viongozi, lakini uko hapa kazi yako ni kula na paka. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. You must be relocated in Jesus' name. Lazima ukuwe relocated in Jesus' name. Hallelujah. Mimi nasema hata kama nilikuja hapa, nilikuja kuandaa uende katika position yako. Nilikuja kuandaa uende katika position yako. Kama nitakuandaa uende hiyo nafasi, Mungu ataleta mwingine pia nimwandae. Hallelujah. Hautakaa hapa nikuhubirie kuanzia January to December, bado umekalia hii kiti hapa kwa kijiji. Kwani wewe ndio ulianzisha kijiji? Bwana sana. Kama sio ulianzisha kijiji, basi kaa hapa ujiandae na uende mahali pa. Si ndio? Kaa hapa, Mungu akupatie pesa, toka. Enda wapi? Kwako. Enda kwako. Bwana sana. Unajua nini? Unajua mimi nasemanga kila mahali kuna revelation. Unajua lami ni maana yake ni nini? Lami imefika hapa ni ya nini? Eh? Unajua lami ni ya nini? Iliko hapa. Nani anaweza pata ufunuo hii lami imekuja mpaka ni ya nini? Eh? Ni ya kupatia macho kwamba uondoke kwa kijiji uende kwa la mahali kuna nini? Hakuna matope. Bwana sana. Si unakutaka kitambo ufike huko ndani, kitambo ufike pale kwa lami. Unakutanga la wengine labda wabebe viatu mbili. Matope imefika mpaka unashindwa ni matope ama ni gambu tumevaa. Ikitokea wapi? Kwa barabara. Bwana sana. Anaenda kazini, Mungu anampatia promo. Mwingine akipata promotion anaenda kwenda, anaona kuna kwenda kununua ng'ombe. Kwenda kununua ng'ombe, kununua punda ya kuchota maji ushago. Eh? Mwingine anaenda kununua shamba wapi? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wakamba, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi nasema kuwa na shamba si mbaya, si ndio? Kuwa na shamba si mbaya. Kuwa na shamba mahali ambapo unajua ni usha, lakini pia unahitaji kuinvest. Unahitaji kufanya nini? Utoke hapo uende ununue shamba eka 100. Eka 100, na ukipanda ndani unatoa gunia moja ya mahindi. Hiyo ni laana ama ni baraka? Bwana asifiwe sana. Funguka macho yako, Bwana asifiwe sana. Atuko na shamba 100,000 ushago, na wewe mwenyewe unaishi kwa Unaitwa kwa nani? Hapa kunaitwa kwa nani? Jina ambayo ni general hii kijiji inaitwaje? Eh? Si kumekeroka Mukuru? Ndio nini? Wewe hapa ni Lungalunga. Lakini jina ambalo ni original hapa lazima wataje jina Mukuru. Mukuru. Nani anajua jina Mukuru linamaanisha nini? Eh? Slums. Sila. Bwana hata ikupatia pesa hata uandike kwa benki. Jina yako tu ni Mukuru. Mukuru kwa Ruben. Mukuru kwa Jega. Mukuru Kayaba. Mukuru. Eh? Well, hebu name majina ya Mukuru ni ngapi?
Tatu.
Ya kwanza Mukuru kwa Njenga.
Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Ruben, Mukuru kwa Yaba.
Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Ruben, Mukuru kwa Yaba. Kwa hivyo kama huko Mukuru kwa Njenga, huko Mukuru kwa Ruben. Kama huko Mukuru kwa Ruben, huko Mukuru kwa Njenga. Kwa Kayaba. Mnajua Kayaba ni nini? Eh? Mwiba. Uko Mukuru kwa Mwiba. Bwana sana. Mukuru kwa ya. Na ingine Mukuru kwa je? Njenga. Njenga ni nini? Hadi najua njenga ni nini? Njenga ni ile mahindi imevunjwa vunjwa pieces ni inaitwa njenga. Mnajua hivyo? Ile ya kuku. Mabaki. Inaitwa nini? Njenga. Bwana sana. Ruben, mnaelewa Ruben? Ruben kwa Biblia ni mtu gani? Pastor niwaambie. Ruben kwa Biblia ni mtu gani? Pastor Ruben. Pastor Ruben, tuambie Ruben ni nani kwa Biblia? Eh? Ni ukoo wale watu walikuwa na nguvu. Nguvu, watu wa kunyanyasa watu.
Magoliati.
Kwa hiyo uko Mukuru wa kunyanyasa. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo tunatangaza na ninaandika tangazo kwamba mahali hustahili kukaa Bwana akuondoe in Jesus name. Mahali hustahili kufanya kazi Bwana akuondoe in Jesus name.
Amen.
Mahali hufai kuolewa Bwana akuondoe in Jesus name.
Amen.
Sisemi akuondoe kwa ndoa, mnielewe vizuri. Watu wanasema pastor, hii ndoa hii umetuambia tuondoke, na mimi ndoa imenisumbua, wacha niondoke kwa hii ndoa. Hapana. Kama umeolewa kaa wapi? Kwa ndoa. Lakini kama bado hujaolewa, ni ile tu ya kujaribu leo kwa Kamau, hapana kumenishinda. Kwa Wanjala kumenishinda. Kwa Onyango kumenishinda. Kwa nani? Kwa nini? Kwa Matendechere imenishinda. Kwa Oparanya kumenishinda. Kwa Atwoli kumenishinda. Bwana asifiwe sana. Yaani umezaa watoto mpaka unashindwa hii mtoto wengine ulizaa na nyani, ulizaa na mtu aina gani? Wengine wanakaa tu na kimroba kinakaa tu. Hata baba yake hajulikani. Kinakaa tu ni kama sasa kinataka kuua mtu, ni kama ndio anafanya kwa mochari. Bwana asifiwe sana. Lakini leo Bwana anasema anakurilo. Hata kama uko na watoto sita, Mungu akupatie Bwana in Jesus name. Hallelujah. Hata kama uko na watoto sita, Bwana akupatie Bwana in Jesus name. Roho wa kutangatanga ifike mwisho in Jesus name.
Amen.
Au Kamau, Njoroge, Mwangi, sijui sipaangalia, sijui nani, au wote waondoke.
In Jesus name.
Amen.
Kwani wewe unapangiwanga laini wanaume, wewe ndio na wewe ni kura ama ni nani? Kwani unasimama nini kuwa nini? MCA? Ati wote wanakupangia laini wazae na wewe. Bwana asifiwe sana. Hiyo roho tunaiteka nyara in Jesus name.
Amen. Amen.
Haitafanya kazi kwako tena.
Amen.
Haitafanya kazi kwako.
Amen.
Ndio walifanya majaribio na wewe, lakini leo hawatafanya majaribio tena. Hawatafanya majaribio tena.
Amen. Amen.
Hawatafanya majaribio na wewe tena. In Jesus name.
Amen. Amen.
Ati mtu akitaka kuoa anasema nisalie kwanza. Nisalie kwanza nikuoe. Kwa hivyo kila mwanaume anafanya test na wewe, nisalie nikuoe. Ukimsalia na kuacha. Mwingine nisalie nikuoe. Ukimsalia na kuacha. Mwingine nisalie nikuoe. Ukimsalia na kuacha. Wewe ndio uko na mayai ya kufanyia watu testing. Hiyo roho ifike mwisho in Jesus name.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Aliyebandika hiyo roho ndani yake anaichukue in Jesus name, ikarejee kwake na kwa kizazi chake na kwa watoto wake in Jesus name. You must be relocated to your position in Jesus name. Hallelujah. Umekataa hii roho ya kukaa mahali ambapo hapanifai. Kuanzia leo nitakaa mahali ambapo pananifaa. Kila kuanzia leo nitakaa kwenye destiny yangu. Kila kuanzia leo nitatembea kwenye position yangu. Kuanzia leo nikajielewe mimi ni nani, nikaelewe mahali pangu, nikaelewe majira yangu, nikaelewe wakati wa neema yangu, nikaelewe wakati wa kubarikiwa kwangu. In Jesus name. Bwana asifiwe sana. Siku hizi kumekuja vitu vingi, kumekuja internet. Sema internet. Si kuna watu wanapata kazi through internet? Si ni kweli? Si kuna watu wanapata mabibi through internet? Si kuna watu wanapata mabwana through internet? Si dhambi, mimi nasema si dhambi. Haleluya. Maana mahali Mungu amekuandalia baraka zako, hapo ndipo zilipo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama umezoea kuchat chat na Mwafrika, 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 watu bulaki bulaki. Leo anza kuchat na wazungu. Leo anza kuchat na wazungu. Na sisemi wenye wameolewa, wenye wameolewa wacheni kuchat na wazungu, mabwana za watu. Wacheni kuchat kama umeolewa, kaa kwa ndoa.
Amen.
Kama umetafuta wazungu wa Afrika hauoni tumaini, anza kutafuta wazungu. Anza kutafuta. Kwani kutafuta mzungu ni dhambi? Wewe unafikiri mzungu anaomba tu sema, "Bwana, katika jina la Yesu naomba niletee mzungu. Nipatie mzungu. Nimekataa Mwafrika." Lazima uchukue hatua. Lazima uchukue hatua. Na ukuwe na macho ya nini? Si macho ya pesa, macho ya roho. Maana namba kubwa ya wale ambao wanatafutwa ni wale watu ambao wako na maalama za mashetani. Wacha nikuwapatie alama za shetani kuanzia leo. Ukikuta mtu ako na matatu tatu, huyo ni wa shetani. Mnanipata? Mnanipata? Na kama ulikuwa umeambiwa uanze kwenda kuchorwa tattoo, utaanza kucommunicate na mashetani. Na hao hiyo ninaitwanga monitoring spirit ya kumonitor maisha yako. Na kama uliwekwa bila kujua, unafaa uombewe katika jina la Yesu, na hata ikiwezekana ukipatikana namna ya kutoa itolewe. Unajua kuwekwa ni rahisi, lakini kutolewa ni raha. Kutolewa eh? Si ni ngumu? Lazima kwamba ulie, hata kama ni uchungu, utasikia uchungu atakushinda ile ya kuzaa. Ukipiga manduru ukitolewa, na ukiwekwa huko unawekwa na manduru. Bwana sana. Kama uko hapa unakufikirianga kuweka tattoo, I warn you in Jesus name. Usidhubutu. Usidhubutu. Ukidhubutu hiyo ndio mwisho, unakutaka hiyo ndio mwisho wa baraka zako.
Wanawake wengi wako na tattoo hawezi olewa.